Ebana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma this time around mtandaoni ni ile issue ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahari kuweza kukutana na mtu mzima Jay Z. In case you don't know, mtu mzima Jay Z majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Sean Cole Carter, moja kati ya watu ambao wamezaliwa Disemba 4 mwaka 1969, lakini jina ambalo anatafutia ugali ni Jay Z. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, Jay Z ni mwandishi wa nyimbo, ni rapa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa kutokea nchini Marekani. Pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni CEO wa record label ya Def Jam Recordings, kama unavyoona kibongo bongo labda Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ni moja kati ya ma CEO wa record label ya WCB Wasafi. Sasa mtu mzima Jay Z kule kwa nchini Marekani ni CEO wa record label ya Def Jam Recordings, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na Def Jam ni kwamba ni moja kati ya record label kongwe kutokea nchini Marekani, kutokana kwamba mtu mzima Jay Z aliweza kuianzisha mwaka 1984, mpaka this time around ni record label ambayo imeweza kusustain kwa zaidi ya miaka 37 mpaka this time around, huku ikiwa ina ushirika au inafanya kazi kwa ukaribu na Universal Music Group, wengi wakifahamu kama UMG, lakini pia inafanya na kazi pamoja na EMI pamoja na Universal Music Enterprises. Ni moja kati ya makampuni ambayo inashirikiana nayo, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mpaka this time around kampuni hiyo toka ilivyoanzishwa mwaka 1983 ni moja kati ya kampuni ambazo zimeshafanya kazi na wasanii wengi kutokea ndani na nje ya Marekani, na ni moja kati ya kampuni ambazo zina mafanikio makubwa ndani na nje ya Marekani, huku ikiwa inafanya kazi na wasanii wakubwa kutokea Marekani, akiwemo mtu mzima Kanye West, akiwemo mtu mzima Rihanna, akiwemo mtu mzima Rick Ross. Kanye West ambaye alizaliwa Juni 8 mwaka 1977 yuko signed chini ya record label ya Def Jam ya mtu mzima Jay Z, lakini pia Rihanna, mwanadada Rihanna wengi wakimfahamu kama Robyn Rihanna Fenty ambaye amezaliwa Februari 20 mwaka 1988 ni moja kati ya watu ambao wako signed chini ya mtu mzima Jay Z. Lakini mtu mzima Rick Ross ambaye anafahamika kama William Leonard Roberts ambaye amezaliwa Januari 28 mwaka 1976 pia ni moja kati ya watu ambao wako signed chini ya record label hiyo, na mtu mzima J. Cole akiwa anafahamika kama Jermaine Lamar Cole ambaye amezaliwa Januari 28 mwaka 1985 ni moja kati ya watu ambao wako signed chini ya record label ya mtu mzima Jay Z, huku mtu mzima Rick Ross akiwa ana record label yake pia, yani inakuwa kama vile mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ambavyo amesainiwa chini ya record label ya WCB Wasafi yenye Ukali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, alafu pia na yeye anakuja anaanzisha kile record label chake ambacho kinafahamika kama Next Level Music. Sasa mtu mzima Rick Ross yuko signed chini ya Def Jam ya mtu mzima Jay Z, lakini yeye mwenyewe pia anacho kile record label chake ambacho kinafahamika kama Maybach Music, na ni moja kati ya record label kubwa nchini Marekani, ambapo mtu mzima Rick Ross aliweza kuianzisha, ilikuwa ni Disemba 12 mwaka 2012, huku akiwa amewasaini wasanii kama Meek Mill, akiwa amewasaini wasanii kama Omarion na watu wengine. Kwa hiyo Rick Ross yuko chini ya record label ya Jay Z, lakini bado yeye ana kile record label chake hivi ambacho anapiga nacho kazi kinafahamika kama Maybach Music, na ndio maana ukisikiliza ngoma za Rick Ross nyingi zikiwa zinaanza pale utasikia Maybach Music. Na kikubwa pia ambacho ningependa nikusanue nacho this time around, mtu mzima Jay Z ambaye wengi wanamfahamu kama Jigga kwa majina mengine, anayo majina mengi, unaweza kumuita The Carter Administration, unaweza kumuita Jigga, unaweza kumuita Hoover, unaweza kumuita El Presidente. Kwa hiyo hayo yote ni majina, na historia yake ya muziki inaanza toka mwaka 1988 mpaka this time around, huku akiwa pia ni founder wa Roc Nation. In case you don't know, Roc Nation ni moja kati ya makampuni makubwa ambayo mtu mzima Jay Z alianzisha mwaka 2008, na makao makuu ya Roc Nation yako New York, London pamoja na Los Angeles, na kazi kubwa ya Roc Nation ni kusaka vipaji lakini pia ni kufanya management, kupublish na kutangaza, kwa maana ya kutangaza, yani ina vitu vingi Roc Nation ambavyo ina deal navo mpaka this time around. Na kikubwa pia ambacho unabidi ukifahamu Ni kwamba inamilikiwa na familia ya Jay-Z kwa maana ya mtu mzima Jay-Z pamoja na mke wake ambaye anafahamika kama Beyonce, lakini pia wanawashirika kama akina Jay Brown, akina Michael Yoman, akina Michael Rapino. Hayo ni makampuni pia ambayo anayamiliki mtu mzima Jay-Z, akiwa anamiliki zaidi ya 70% ya makampuni hayo, huku ikiwa imegawanyika katika vipande vipande, ambapo kuna Roc Nation Unified, kuna Roc Nation United, kuna Roc Nation Sports. Wanadili na vitu vingi kweli. Hayo ni makampuni ambayo yako chini ya mtu mzima Jay-Z akiwa anafahamika kama Sean Cole Carter, mmoja kati ya watu maarufu sana na watu wenye pesa mingi kutoka nchini Marekani. Ebana, mwaka 2008 alimuoa mwanadada Beyonce ambaye majina yake anafahamika kama Beyonce Giselle Knowles Carter, ambaye alizaliwa Septemba 4 mwaka 1981, na mpaka this time around mtu mzima Jay-Z pamoja na mwanadada Beyonce wameshabahatika kupata watoto watatu, akiwemo mtoto mmoja wao ambaye ni maarufu sana anafahamika kama Blue Ivy Carter, mmoja kati ya watoto ambao wamezaliwa Januari 7 mwaka 2012, lakini pia ni mwandishi wa nyimbo, pia ni mwimbaji wa nyimbo na ameshawahi kuchukua tuzo ya BET, na hiyo aliichukua mwaka 2020 akiwa anachukua kwa best collaboration na ngoma yake ya Brown Skin Girl ambaye alimshirikisha mtu mzima Beyonce, Wizkid pamoja na mtu mwingine anafahamika kama Santi Jean. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtoto wa Beyonce pamoja na mtu mzima Jay-Z ameshakuwa maarufu mpaka this time round, mpaka kuweza kubeba ile tuzo kubwa nchini Marekani ambayo inafahamika kama BET, ndio ile ambayo Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale aliweza kukosa. Kwa hiyo Jay-Z pamoja na Beyonce wamekuwa ni familia moja ya kali yenye ushawishi mkubwa mpaka this time around. Kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako utayafanyeje? Utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza utaona inabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania utakuwa ukizipata. Shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love la kutosha, lakini wanetu kutokea Uganda pia 256 tumekuwa tukiona the way ambao mna show love. Shout out kwa wanetu kutokea Rwanda na Burundi, mmekuwa mkishow love na kusema kwamba mnakipenda kile kitu ambacho tumekuwa tukifanya, lakini maoni yenu tumekuwa tukiyazingatia nao and then bila kuwasahau wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, nazungumzia wanetu kutokea Iringa, maeneo ya mkoa, nazungumzia wanetu kutokea Mwanza, Buzuruga, nazungumzia wanetu kutokea Dizim, Gomzi, Lala wapi, nazungumzia wanetu kutokea Kagera, Kashai na mitaa mingine mpaka Kanyigo, nazungumzia wanetu kutokea Kigoma, Buzebazeba, nazungumzia wanetu kutokea sehemu mbalimbali ambapo mmekuwa mkishow love la kutosha kweli. Karibu sana, mimi na sign out. Boom shakala.